Simulizi Mix.
Karibu sana katika sehemu ya 19 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Wifi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Shamsia Abubakar na kusimuliwa kwako nami Modoti ama Model Tiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwapata kwa nambari ya simu 0712505163.
Simulizi Mix.
Kabla hatujaendelea, tujikumbushie sehemu iliyopita. Sehemu iliyopita tuliona Chuki akiwa katapeliwa na shoga yake Minza. Alichukua zile hela zote pamoja na kila kitu kilichokuwa ndani na kumwacha Chuki akiwa kalala chini. Chuki alishtuka baada ya kuamka na kujikuta yuko chini. Je, nini kiliendelea? Tuendelee tujue nini kiliendelea nai. Asubuhi Chuki alipoamka alishangaa kujiona kalala chini badala ya kwenye godoro. Aliinuka kuangalia nyumba, ilikuwa haina kitu na Minza hayupo. Ha, imekuwaje tena jamani? Ina maana usiku Minza alinitoa kwenye godoro akanilaza chini. Wasiwasi ulimjaa. Alipoangalia simu yake sehemu aliyoiweka ili aangalie saa, hajaiona pia. Ikabidi aende kwenye chungu akaangalia habari ya pesa kuzaa. Alipofunua ngozi iliyofunikwa alikutana na karatasi nyeupe imeandikwa kwa herufi kubwa na wino mwekundu, na maandishi yalisomeka hivi: ndio ukome na ukomae. Ina maana Minza kaniingiza mjini? Alitafakari ule ujumbe kwa huzuni, ndio ukome na ukomae. Chuki alichanganyikiwa huku akilia kwa uchungu. Watu walimzunguka na kumuuliza kulikoni. Alipoeleza wengi waliguna huku akimuuliza, ulikuwa humjui Minza? Atapeliwa dada. Chuki huku akilia alienda kwa Omari na kumweleza yote Omari. Omari alimwambia, sina taarifa za Minza. Alipata mwanaume mwingine na kunifukuza mimi huku akidai hawezi kukaa na mwanaume asiye na pesa. Sasa huko kwa mganga unakujua nikusindikize? Ndiyo nakujua, alijibu Chuki. Itakuwa huyo huyo anayejifanya mganga ndio mwanaume wake. Wamekutapeli yao, alisema Omari. Walipofika kwa mganga hata kile kibanda cha nyasi hakikuwepo. Inaonyesha kilikuwa ni cha temporary tu kwa ajili ya kumliza. Omari alimshauri waende kuripoti polisi ili akipatikana Minza na huyo tapeli mwenzie wafunguliwe mashtaka. Walienda, Chuki akatoa maelezo na kupewa arabii. Baada ya hapo walitoka. Omari akampa pole kisha akampa 10,000. Hii itakusaidia. Unaelekea wapi sasa? Nakwenda kumtafuta kakangu nimwombe msamaha. Ningemuona na wifi yangu ningeshukuru zaidi, maana walinitahadharisha sana mimi kuhusu Minza, lakini sikuwasikiliza, alilia Chuki. Usilie, jikaze utafute ndugu zako. Waliagana na Omari. Chuki alizunguka huku akimuulizia kakake bila mafanikio. Ile 10,000 aliyopewa na Omari alikwenda kwa mama ntilie akanunua ugali, nyama na maharage na chai, sababu tangu asubuhi alikuwa hajanywa chai. Baada ya hapo aliendelea na safari bila kujua anakwenda wapi. Miguu ilianza kumuuma. Alichoka sana. Alinunua maji akanywa. Hapo giza lilianza kuingia, akawa hajui atalala wapi. Mara gari lilisimama, akaingia bila kujua inakwenda wapi wala atashuka wapi. Gari lilisimama vituo viwili, hakushuka. Kituo cha tatu kilikuwa kimechangamka na mwanga wa taa umesheheni. Akaamua ashuke hapo. Konda alimdai pesa, akampa 2,000. Bado ongeza 1,000. Alimpa 1,000 akashuka na kukaa chini ya mti akiangalia watu na mishemishe zao. Aling'aa macho hadi usingizi ukampitia. Alipokuja kushtuka kulikuwa kimya, watu wote wametoka. Aliogopa, akaanza kumwomba Mungu asidhurike na chochote. Alikaa kimya, alitafakari maisha yake alivyobadilika. Alimkumbuka kaka yake na wifi yake jinsi walivyojitahidi kumrekebisha bila mafanikio. Alikumbuka maneno ya Imani jinsi alivyomwambia kuhusu tabia mbaya za Minza. Alimkumbuka Roda aliyekuwa amemkanya kuhusu kumdharau wifi yake. Mwisho alijiona mjinga wa kutupwa kwa kudharau shule. Chuki maskini yupo katika wakati mgumu. Anamlaani shoga yake Minza kwa alichomfanyia huku machozi yakimtoka. Hakika alisikia uchungu usiosimilika. Mara alishtushwa na kelele za mbwa waliokuwa wanafukuzana. Akapiga kelele, mama we! Alipogundua kuwa ni mbwa, alichota mchanga akawarushia, nao akakimbia. Mawazo ya marehemu mama yake yalimjia, akaomba sana msamaha kwa matendo yake mabaya.
Simulizi Mixi.
Kulipambazuka, akaona wafanyabiashara pale wanaingia mmoja baada ya mwingine. Alisimama pembeni akiwa na chupa yake ya maji akanawa uso. Mkononi alibakiwa na 1800. Anaziangalia huku akijiuliza, pesa hii nikanywe chai au ningoje tu mchana nile ugali? Akaamua asubiri mchana. Alianza kuzunguka zunguka pale magengeni. Mara akaona gari ndogo imesimama na dereva alikuwa ni mwanamke akinunua miche ya mifenesi, mipera na mistafeli. Chuki alimsogelea na kumsalimia. Shikamoo. Marahaba, hujambo? Jambo nipate wapi mama? Nina shida. Natafuta kazi yoyote ile ili nipate pesa za kuendesha maisha. Yule mama alimwangalia kisha akatikisa kichwa huku akimwambia, siwezi kukuchukua bila kuona wazazi wako. Ingia kwenye gari twende kwenu. Sina wazazi mimi mama. Alimuita kijana mmoja akamuuliza kama anamfahamu yule dada. Akasema, simfahamu, ila nilimwona jana akishuka kwenye gari na kulala pale chini ya ule mti. Haya, asante kaka. Alifungua mlango akamwambia, haya ingia binti. Chuki aliingia huku akishukuru. Unaitwa nani? Naitwa Chuki. Imekuwa bahati nimetoka kuwapeleka wanangu shule. Bahati kweli, hata mimi nashukuru kukutana na mtu mwema kama wewe. Asante. Lakini hapo nyuma ulikuwa unakaa wapi dada? Ni hadithi ndefu mama. Tukifika nyumbani nikitulia, nitakwambia yote yaliyonikuta. Mimi naweza kusema ni mwana mpotevu niliyetenda maovu mengi. Mbona unanitisha? Hayo maovu uende kunitendea na mimi? Siwezi, hapa nilipo najuta, analia. Acha kulia. Kwetu pale tushafika. Geti lilifunguliwa, gari ikaingia ndani. Akamfungulia mlango mgeni huku akimwambia, karibu, jisikie upo nyumbani. Asante. Inavyoonyesha Chuki hakumtambua wifi yake, lakini wifi Subira ile kumuona tu Chuki alimtambua. Ukweli Subira saa hivi amenenepa na kuzidi kuwa mrembo. Si rahisi kwa aliyemuona miaka ya nyuma kumtambua kuwa huyu ni Subira. Subira alipomuona Chuki alijisikia huruma sana, na kwa jinsi alivyodhoofika na kuwa mchafu sana. Aliingia chumbani kwake akatoa vitenge na madela akampa, kisha akamuonyesha bafuni akaenda kuoga. Alipomaliza alimwambia, ingia chumba hicho uvae, kuna mafuta upake kisha uje huku. Chuki alioga akavaa kisha akatoka akiwa ameshika matambara yake aliyoyavua. Subira alimpa mfuko akaweka zile nguo zake. Aliongozana naye hadi sehemu ya kula chakula akamwambia, karibu tunywe chai dada Chuki. Huku akitabasamu akamjibu. Walikunywa chai pamoja hadi mgeni wake Chuki akasema, asante, nimeshiba mama. Alimchukua hadi chumbani kwa watoto akamwambia, lala upumzike, ukiamka tutaongea.
Simulizi Mixi.
Itaendelea. Je, ni nini kitaendelea? Chuki kakutana na wifi yake, lakini wifi kamgundua Chuki, lakini Chuki hajamgundua wifi. Je, itakuwaje Sudi akimuona Chuki? Kujua yote haya, usiache kubaki na mimi Modo T ama Model Tiffa kujua nini kiliendelea. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwapata kwa nambari ya simu 0712505163. Pia unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi zilizoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel Simulizi Mix na Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu @SimuliziMix.
Simulizi Mixi.